Hey guys, karibuni katika channel yangu. Na leo bila kupoteza muda kuna vitu viwili vitatu nataka tuelimishane kuhusiana na Marekani. Nipo mtaa fulani hivi. Mtaa unaitwa, I have to look, natakiwa niangalie jina lake, nimesahau kidogo. Kwa hiyo karibuni, lakini nilikuwa nataka niwaambie mambo matano ambayo yatakusaidia kupata kazi haraka kama we ni umehamia Marekani kama au nchi yoyote ya kimagharibi. Nchi yoyote ya kimagharibi, kama ndo umefika na unatafuta kazi, umemigrate kwa mara ya kwanza, una experience yoyote, I mean, hujui nchi vizuri, mambo haya matano ningekwambia yanaweza kukusaidia kupata kazi haraka. Na mambo hayo, jambo la kwanza, apply kazi nyingi. Jambo la kwanza, apply nini? Apply kazi za kutosha mwanangu, kwa sababu ilivyo nakwambia, msibineke kofia yangu nyuma. Ilivyo nakwambia kazi hapa Marekani au nchi za magharibi, kazi zipo nyingi tu. Kazi zipo nyingi. Kila siku naonyesha kazi tofauti tofauti ambazo watu wanafanya hapa Marekani na mna enjoy na hisi. Kwa hiyo unakuta kazi nyingine ni nyingi, na ukubali kuapply kazi yoyote ambayo unahisi pia competition yake na wewe itakuwa ni ndogo. Kwa sababu gani nakwambia? Kimfano, apply kazi labda wewe ndio umeingia, una experience kubwa Marekani, apply kazi kama labda za dola 17, 18, dola 19. Umeona, usiapply ya kazi ya dola 35, unalipwa kwa lisaa dola 35. Ndugu yangu, hautochaguliwa, huna experience kubwa na kufanya kazi Marekani. Umeona, una apply kazi na unalipwa dola 27, ndugu yangu, hutochaguliwa. Haimaanishi huwezi kuifanya, inawezekana ukawa unaiweza, lakini kwa wewe ndo kwanza umeingia Marekani, huna experience kubwa, hawezi wakakupa wewe kazi. Mnaomba kazi labda watu 10, watachukuliwa 5, watachukuliwa ngapi, 6, wewe utaachwa kwa sababu experience akiangalia resume yako haitoshi. Umeona? Kwa hiyo omba kazi nyingi na usiombe kazi moja uka relax, ukasema kwa siku moja unaomba kazi moja alafu ukaacha tena ukasema mimi natosha kazi moja alafu naenda zangu kulala. Omba kazi nyingi, omba kazi kwa sababu ukiingia Indeed website za kazi za Marekani, kazi zipo nyingi sana sana. Kwa hiyo wewe unaweza uka apply kazi hata 20 kwa siku au hata 30 kwa siku. Alafu unasikilizia watu wanakuita interview, wanakusikilia, wengine watakuita, wengine watakuita. Kwa hiyo mambo kama hivyo. Umeona? Hicho ndio jambo kubwa la kwanza. Jambo la pili, show initiative. Umeona? Show initiative. Ukisha apply kazi, usikubali kwamba umeapply kazi alafu ukarelax tu ukakaa nyumbani. Sometime kazi zingine zinaweza kukuruhusu uende kuenda pale, kwa mfano umeomba kazi McDonald's au umeomba kazi Taco Bell au umeomba kazi Target, umeomba kazi Walmart, umeomba kazi sehemu yoyote ile unayohisi kampuni kubwa hizi mabrand yapo hapa Marekani. Umeona? Umeona? Umeomba kazi hizi mabrandi makubwa Marekani. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, usikae ukarelax nyumbani. Sometime unaenda pale, show yourself katika hiyo kampuni, sema nimekuja hapa, nimeomba kazi, nimeapply online kazi, lakini nimekuja hapa kuangalia status yangu. Umeona? Nimekuja kuangalia nini? Kuangalia status yangu. Umeona? Kwa hiyo ukishaenda pale wanaona kwa huyu jamaa anataka kazi. Sio unaomba afu unasubiri nyumbani mpaka wakupigie simu au wakutumie email kwamba wamekuchagua au wamekuita kwenye interview. Usubiri hivyo, utasubiri sana. Kuna muda mwingine watakuita interview, kuna muda mwingine watakupigia simu, lakini kuna muda mwingine ukionyesha kweli unaitaka kazi ukaenda, mimi nipo hapa bwana, nipeni kazi au nimekuja kuangalia status yangu. Wewe sema tu nimekuja kuangalia status yangu, nimesha apply kazi. Utaonekana unahitaji kazi kiasi fulani, kiasi gani, na inawezekana ukafanywa interview ya chap chap ukapewa kazi. Umeona, ndio hivyo inavyofanyikaga hivyo, ujanja huo. Cha tatu unachotaka niwaambie, kabla ya kupoteza muda, cha tatu, badilisha jina lako kama ukiona jina lako sio universal au kama jina lako ni gumu kulitamka. Kuna watu wana majina magumu sana, sijui mtu anaitwa Cheusi, sijui anaitwa kama mimi labda jina langu Mshana hivi, labda ni sometimes ni majina magumu, au sijui Awadhi, umeona, majina magumu fulani hivi, umeona, sijui Abdul Razak nini, sijui Wachina pia, hata wakija huku Wachina, Wafilipino, wa Asia, Wahindi, sometimes wanabadilisha majina yao kutokana nini? Ukiwa na jina gumu sana kulitamka, wazungu hawezi kulitamka. Sometimes ana give up kukuajiri kwa sababu anaona, sasa huyu namwajiri alafu jina lake gumu hivi. Mwisho wa siku nitashindwa kumuita na kwa haraka nitashindwa nini? Kwa unaona vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa anashindwa kukupa kazi kwa sababu ya vitu fulani ambavyo hajavipenda, jina lako anaona gumu kulitamka. Kwa hiyo badilisha jina. Umeona? Badilisha jina, unaitwa nani, ujiite jina. Sio lazima.
Mfano unaitwa Awadhi, unaweza ukajibadilisha ukaitwa Adam, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo majina marahisi kuyatamka ambayo universal. Hicho ndio kitu nilichokuwa nataka niwaambie. Lakini kingine nilichokuwa nataka niwaambie ni kwamba jaribu kuwa msafi. Ukiwa unaenda labda kuangalia status yako, labda usha apply kazi online, unaenda kuangalia bwana, nime apply, nimekuja kuangalia status yangu, kuwa msafi. Au unaenda kufanya interview, kuwa msafi, nukia vizuri, umeona? Nukia vizuri, vaa vizuri. Na kuvaa vizuri sio lazima uvae suti ndugu zangu. Kuvaa suti sio maana yake ndio umevaa vizuri. Unaweza ukavaa kama mimi hivi, umeona hivi? Koti ambalo halina maandishi maandishi ambayo jacket au sweater ambalo halina maandishi ya ajabu ajabu, sijui nini, sijui middle finger, sijui nini. Umeona sweater nzuri tu ya kawaida, kitambaa kizuri cha shati na chini unavaa suruali yako nzuri na viatu vya kawaida. Sio lazima uvae sneakers za ajabu ajabu, Jordan nini. Unaenda unaonyesha, unaomba, unaweza kuongea nao kama kuna interview atakupa, kama watakwambia apply online, kitu kama hivyo. Unaonyesha mavazi tu ya heshima. Kwa hiyo usije ukajivalia suti huku watu wengi kazini waende kuvaa avae suti kazini ndugu yangu. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi analipwa dola nyingi tu, dola 25, dola 27, lakini suti havai. Kwa hiyo sidhani huku watu wote wanaovaa wanaenda kazini wanavaa suti. Watu wanavaa kawaida na wanaingia kazini na wanapiga kazi na wanapata hela. Umeona? Wewe tu vaa vizuri tu inavyohitajika. Kidogo kistaarabu. Wewe unaona hii kistaarabu tu. Wewe ndio unavyotakiwa. Sio usikie Marekani tena ndio kaenda kuvaa mapensi ya nini, katakei sijui hivi sijui nini macheni ndio unaenda kuomba pale, unaenda kuomba kazi ndugu yangu, hupati. Unaonekana muuni, unamuonekana jambazi. Umeona? Hivyo vitu kama hivyo. Na kitu cha mwisho kwa nataka niwaambie ni kuhusiana na okay, the last thing nataka niwaambie, kitu cha mwisho nataka niwaambie kwamba jinsi gani unaweza kupata kazi Marekani ni usiunderestimate nini yako, value na experience zako ukiwa unaandika resume. Mimi hicho kitu nilikuwa sikijui kabla sijaja Marekani. Nilikuwa nimefanya kazi kama nilivyowaambia masuala yangu ya game na nini, ma PlayStation na mawakala, lakini sikujulia kama hichi kitu inawezekana ikawa ni experience kubwa sana kwa wazungu. Na sasa huku Marekani ukienda kuombea kazi na ukijumlisha na nilivyosoma Civil and Highway. Kwa hiyo nikuja kuangalia kumbe hivi wakala sijui umeuza, hata kama umeuza mkaa ndugu yangu, hata kama umeuza nguo mitumba, kama ukipata bahati ukafika hapa, hiyo ni experience kubwa. Wao wanaangalia ulidili na watu, ulidili na customer, uliuza vitu, umeona? Ulidili na customer kuwauzia kitu wakanunua, jinsi gani unawahandle customer, jinsi gani unahandle watu. Kwa hiyo inawezekana ukawa umeuza mkaa tu ndugu yangu, mtaji wako 50,000, lakini unavoongelea unaiongelea nafikiri uliuza, ulifanya kazi ya mkaa ukahudumia customers nafikiri wa mtaji wa milioni 1, milioni 2 Tanzania shilling. Kwa hiyo usiestimate biashara yako au experience yoyote, hata kama uliuza karanga ndugu yangu, huku wanajali experience. Hata kama uliuza ice cream za Bakhresa zile, ukija huku andika kwenye resume, au ukiomba kazi, andika experience ya customer. Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe kupata kazi, kitu kama hicho, umeona? Kupata kazi. Kwa hiyo hizo ndo vitu vya maujanja au tekniki za kupata kazi haraka Marekani. Kama umefika Marekani na unatafuta kazi haraka haraka, kama nilivyokuambia hivyo vitu vitano, natumaini umenielewa, na ukifanyia kazi ndugu yangu utapata kazi kwa haraka ndugu yangu. Kazi zipo za kutosha, na hiyo ndo Marekani ndugu yangu, hiyo ndo United States of America. Umeona, hiyo ndo nani sasa, hao makazi ya matruck hao wanapiga hela sana hao. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo Marekani. Karibuni Marekani, ni kila mtu. Marekani ni ya kila mtu ndugu yangu. Wewe tu kupambana ufike hapa basi uje kupiga hela ndugu yangu. Kwa hiyo karibuni, na hisi umenielewa, na chao chao, kwa herini, bye.